Hizi ni katika i'tiqadat ambazo zaingia kwenye jumla ya sihr, ni katika itiqadat ambazo zaingia kwenye jumla ya sihr, lakini hazijafikia jumla ya kufur, hazimfikishi mtu kwenye kufur, lakini ni katika jumla ya sihr kwamba mtu akijiuma kwamba kuna mtu amemtaja ama watu wakimtaja mtu kisha mara akatokeza eti utakufa mzee, subhanallah. Hii ni katika sihr. Yani kumtaja kwenu na kufa kwake kuna mafungamano yapi? Hii ni katika sihr. Yani hakuna mafungamano ya baina wewe kumtaja mtu kisha imeswadifu qadar, imeswadifu qadar, mumemtaja ametokeza, ni kawaida. Ama Waswahili wengine wasema utasikia mtu yazungumza kisha ikiadhiniwa hata adhana ni shahidi. Adhana si shahidi, adhana imefika wakati wake. Eti mtu asingizia adhana shahidi, inaweza kuwa ni muongo, lakini wakwambia adhana ni shahidi. Si kweli, adhana si shahidi. Imefika wakati wa kuadhiniwa ndio ikaadhiniwa. Mwadhini hata hajui kama wazungumza hayo. Sasa hizi ni katika jumla za kuswadifisha mambo. Yani hili likitokea wakati kwatokea kitu fulani, basi ni udalili ya kitu fulani. Ndio ule ule katika aina za sihr, ni katika aina uchawi, kuswadifisha mambo ambayo hayana mafungamano. Ni kama tanjim, yani nyota hii ikiwa hivi kutatokea kitu fulani. Ikiwa nazungumza kisha adhana ikiadhiniwa, basi ni ushahidi wa maneno yangu. Haya ni maneno ya Kiswahili Swahili ambayo yatokana na ujumla wa uchawi, sihr, ni katika mambo ya sihr. Kwa hiyo watu wafaa wajiepushe na itikadi hizi, na zipo nyingi kwa mujtama, mingi sana. Na ukisema haya utaambiwa ni nani basi munzidi. Haya ni katika jumla ya sihr. Jiepushe na hizo itikadi, kuwa na iman, linalotokea ni qadar, linalotokea halikuwa isipokuwa kwa kutaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukiwa na tauhid na kuamini qadar hupati tabu, hupati tabu. Chochote kitakachotokea wajua hii ni katika yale Allah alikuwa ashayaandika, hupati tabu. Lakini utapata mtu ambaye hana tauhid huwa ana dhiki sana, ana dhiki kwenye moyo wake. Wallahi, mtu ambaye hana tauhid wapata dhiki sana. Yani saa zote yuona watu wabaya, saa zote watu wamzunguka, paka akilia mbala, kurabu akilia ntabu. Yani kuna watu wana tabu Sheikh. Yani usiku bahati mbaya apite paka usiku mlangoni kwake akalia, basi alafu asubuhi aone kinyanya tena, nilimuona usiku ndiye huyu. Labda maskini ya Mungu. Wenyewe Waswahili wana itikadi zao kwamba sijui yule mchawi akikuroga mwanga, sijui yule anaokuja usiku anaojigeuza paka. Wapo kweli, wapo watu wa fly usiku, kuna watu waruka mashallah usiku na uchawi na uteo, sijui na nini gani mpaka wakaruka, na hawana mbawa lakini waruka. Wapo. Nasema mtu akikufanyia sijui akikuanga usiku, kisha huwa ada yake yuaja asubuhi mapema kusalimia, kukuangalia, Allahu aalam. Sasa ingine bahati mbaya sasa uwe ni wewe sasa mwenyewe alikuwa kuntokea jambo ukaja asubuhi kumsalimia mtu, basi huu ndiye labda hata huyajui, ukanasibishwa kwamba ni mwanga ama ni mchawi, watu wakakutuhumu kwa kadhib na uongo. Kwa hizi itikadati za Kiswahili zipo nyingi sana. Kuna baadhi ya miji hawauzi chumvi usiku. Nakumbuka huko takwenda kununua chumvi usiku, aenda taka chumvi, we mwenye duka akurukia, fanya adabu, siuzi hiyo. Shangaa, wauliza sasa wenyewe wenye mji, kwambia usiku husemi chumvi, ite dawa ya mchuzi. Yaani ukienda dukani kule nilipokuwa Markaz Tauhid Maganyakulo kule, waambiwa ukienda kununua chumvi usiku usiite chumvi, sema dawa mchuzi. Ukiita chumvi utambua hakuna, utazunguka maduka yote upati. Sio kwamba hakuna, iko, lakini wana itikadi zao kwamba ukitoa kwa jina la chumvi usiku kuna madhara ama kuna mambo yatakufika. Sasa ite dawa ya mchuzi. Ama kijembe hawauzi usiku. Sasa hayo yote ya nini? Ama Waswahili wasema mtu si vizuri kujiangalia kwenye kioo usiku, kuna nini? Yaani vioo vioo hivi na uchawi uchawi. Yaani utapata kuna itikadati za kishirki shirki kwa mujtama nyingi na watu hawajui maskini.
Lakini hizi ikiwa mtu hajui maskini na hana itikadi nyingine potofu haimfikishi kwenye kufur, lakini katika jumla zaweza kumfikisha pabaya, ni katika jumla za uchawi naweza kumpelekea kwenye kufur. Wallahu aalam.